Jiwe anampiga mwenzake, hana amani moyoni, ndicho kinachotoka hicho. Unaposikia mtu anachukua panga anamkimbiza mwenzake, hana amani moyoni, hana neno la Mungu. Amani, kuweni watu wa amani, na amani ya kweli unaipata kwa kulisikiliza neno la Kristo. Na neno la Kristo tunalisikia kila siku. Njoni kanisani tulisikie. Tunalisikia kwenye jumuiya ndogo ndogo, tunalisikia kupitia makatekista, tunalisikia kupitia mafundisho, kupitia mahubiri. Leo hii tunaambiwa sisi tunaopata kipaimara tuwe wadau wa upendo, tuwe wadau wa furaha, amani, tuwe wavumilivu, wanyenyekevu, wenye utu wema, waaminifu, wapole. Vilikuwa vinatisha na watu wengi kweli waliuawa, lakini tuko watu tumehangaikia, pamoja na kuitwa kanda maalum na kuwepo kanda maalum, lakini kanisa limesaidia kuleta amani. Kwa sababu pia niliulizwa, una mpango gani sasa wa kwenda huko unapoenda Musoma, kipaumbele chako ni kipi? Mimi nikasema kipaumbele changu ni amani. Tunapowaambia waumini mwishoni pale, Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nendeni na amani. Ninataka hiyo amani inayotoka kanisani. Watu wameipokea, hawa wakawe miali ya amani. Na kwa miaka 15 hatujasikia walau kuanzia mwaka wangu niseme kuanzia wa 9 tangu niwe askofu, tuna amani. Lakini amani hii inatokana na nini? Ninyi mliopata kipaimara, mmeimarishwa, mmepata nguvu. Niwaombe sana wanangu, pendeni amani, pendeni upendo, pendeni uvumilivu. Hizi ndizo silaha zenu. Na kama watu walikujua wewe unarudisha maneno machafu machafu, mapigano ovyo ovyo tu, waambie nimebadilika. Nimetoka kwenye saluni ya Askofu Msonganzila, nimepakwa mafuta mazuri yananukia, maneno yangu sasa yananukia, matendo yangu yananukia, tabia yangu inanukia. Mimi ni mdau wa amani, mdau wa furaha, mdau wa upendo. Mimi nimetengenezwa kuwa chombo cha kuleta amani, kuleta furaha, kuleta uvumilivu, kuleta utulivu. Na hii ni sehemu ya neno la Mungu ambalo Kristo ametuambia tumpende. Nimekuwa makao ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mtakatifu Kizito, ambaye ndiye somo na msimamizi wa kigango wa parokia yetu hii teule, aendelee kutufundisha na kutupa nguvu za pekee. Kuweni watu wa amani, watu wavumilivu, wanyenyekevu, watu wajifunze kutoka kwenu, na muwe watetezi wa haki na amani mahali popote. Ninawatakia ushuhuda mwema na Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Na tunapowaimarisha leo, tunapanda mbegu za Kikristo, na mbegu za Kikristo ni lazima zimee, na kumea ni lazima kufa. Kufeni mkitetea amani, upendo, uvumilivu, usikivu na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.